Sawa, mambo vipi na karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shneda himself na mbele yako yuko Madam Ritha na Bongo Star Search katika msimu wa 11. Najua unamfahamu na unafuatilia na mambo ni mengi zaidi anafafanua yeye mwenyewe hapa zaidi. Madam, heshima yako.
Asante.
Mzima?
Mzima sana.
Nimefurahi kukuona leo na ni mara yangu ya kwanza kufanya interview na wewe, ila muonekano wako unanipa mashaka. Comment zinasema kama umegoma kuzeeka hivi.
Natakia nini zeeke? Eh?
Unaenda sawa na vijana, yani wanapopita vijana unapita humo kama umegoma kuzeeka. Nini ni siri namaanisha?
Sababu mimi sio mzee, tazeekaje?
Kwa hiyo ndio maana unakula nao sahani moja.
Niko poa tu.
Nini siri ya kuonekana bado kuwa mrembo?
Ah, sijui. Siwezi kujua, labda nimezaliwa hivyo mrembo labda.
Au na uzunguzungu ambao uko nao pia unakusaidia?
Ah, sijui. Uzungu gani tena?
Uzunguzungu, vitu fulani vya kizunguzungu labda na mahali ambapo unapotokea, familia nayo inachangia kuwa hivyo.
Sio kweli.
Ni nini sasa?
Ni just mimi ninavyojisikia, naonekana jinsi ninavyojisikia. Yes.
Na hiyo siri watu wanapojisikia ungeshare na wengine pia wanaotamani nawe kama wewe kama hivyo.
Ah, wana roho mbaya, lazima utakuwa mzee, unakuwa unajihangaisha na mastress, lazima utafute jinsi ya kuweza kudeal, kuwa easy, kuwa happy. I'm a happy person.
Sawa, tuzungumzie kuhusiana na BSS msimu wa 11. Nyuma BSS watu wanaona mbele jinsi inavyoshine, unavyotoa washindi, unavyotoa zawadi. Nyuma yake kuna nini BSS?
Vitu vingi sana. Kuna mambo mengi sana. BSS ni production kubwa sana. Kwa hiyo ina mambo mengi sana ambayo ni kazi, sio kazi ya rahisi ya kufanya. Ni a very big production ambayo tunafanya kwa muda wa miezi mitatu, minne. Kwa hiyo kama uko kwenye industry ya media unaelewa kwamba production is not easy. Yeah.
Changamoto ni zipi ambazo ulikutana nazo zilikukatisha tamaa kwa namna moja au nyingine, labda zilitaka kukuvunja moyo usiendelee kufanya, ni zipi?
Ziko nyingi lakini hazijawahi kunivunja moyo. Changamoto ni kitu ambacho kimenijenga hadi sasa hivi. Kutokana na changamoto zilivyo nyingi, nafikiri ndio zilizofanya zilizonijenga nifikie hapa. Kila changamoto inanitengenezea, inanisukuma mbele, inanifanya nijifunze zaidi, niwe mvumilivu zaidi. Kwa hiyo yeah.
Okay. Huu ni msimu wa 11 tunaelekea. Upi ambao msimu wako ni bora zaidi kati ya yote ambao ulishai kupita kwenye BSS?
Misimu imekuwepo mingi bora. Sponsorship ikiwa ni nzuri lazima msimu uwe bora. Naona it all depends na sponsorship iliyopo. Kwa hiyo mkiwa mko sponsored vizuri, mnafanya vitu vingi, mnaenda mikoa mingi zaidi, vitu kama hivyo. So yeah, imekuwepo misimu. Na BSS kila mwaka ni msimu ni tofauti, tunakutana na watu tofauti, vipaji tofauti, vitu tofauti. Kwa hiyo niseme misimu mingi imekuwa si mbaya.
Nitaje tu mmoja ambao unasema huu kweli huu msimu dume kwangu kwenye BSS huu ulikuwa msimu dume zaidi.
Msimu ambao tulifanya tukazunguka kila mkoa wa Tanzania mpaka Lindi mpaka Kigoma. Nimesahau mwaka ilikuwa inaitwa Epic Bongo Star Search, wakati alishinda Walter Chilambo.
2012, 13.
Aha, hiyo ilikuwa the best kwa sababu tulifikia watu wengi sana. Hakuna mkoa wa Tanzania ambao hatukufika. Kwa hiyo mimi pia ilinifurahisha kufika sehemu nyingi ambazo sikuwahi kufika, na tulikutana na vijana wengi, tukajuana na watu wengi, na msimu ulikuwa very well sponsored nini nini, so yeah.
Okay, sawa. Tunaona wasanii wengi wa Bongo Star wanaotoka baadaye wanakuwa kama nyinyi mmeshatengenezea njia, ila baadaye njia yao kama inakuwa na changamoto zaidi kiasi kwamba hatuwasikii tena au hatusikii kupata support nyingine kama ambao nyinyi ambavyo mlikuwa mnawapa kipindi hapo kwenye audition. Changamoto ni nini au shida ni nini?
Nataka kumuongelea.
Ni wengi, nikisema naorodhesha ni wengi kwa kweli.
Naongelea washindi au huwajui?
Wewe walikuwa washindi. Nawajua.
Umewajuaje?
Kupitia Bongo Star.
Hujawahi kusikia nyimbo zao?
Lakini ni song kubwa sana. Nyimbo nazisikia.
Nikuulizeni nyinyi wa media, labda hamchezi nyimbo zao.
Na nyinyi
One of the problems. Swali lingine?
labda support yenu inaonekana kama mnawaacha mkishamaliza.
Acha wapi? Sisi ni Bongo Star Search, tunatengeneza product, yani vipindi vya television. Ni platform ya kumulika vipaji. Tunafanya, tunawa train, wanakuwa wanapata nafasi, tunawapa exposure, watu wanawajua. Zaidi ya hapo wanabidi waingie kwenye management, managers wawachukue, wafanyie kazi. Na tusio kwamba eti tunawacha, tunafanya kadri tunavyoweza. Ukizingatia BSS ikiisha sponsorship inakuwa imeishia hapo. Lakini mimi sipendi kusema kwamba watu wanavyosema hawawasikii wakati mnawajua. Walter Chilambo mjui?
Kayumba humjui? Haji Ramadhani humjui? Nani Kara Jeremiah humjui? Hao mbona wapo? Mbona wanafanya vitu vyao? Mnataka kuwalinganisha na nani? Msanii kila wana mafanikio yao na hawa sio kwamba huwajui, wajua wapo wote. Walter is doing very very well. Kara is doing very well. Msechu yuko, Kayumba yupo, Msuya yupo tena sana. Tena wengine ni matajiri, wana biashara kubwa sana. Fanya research kidogo, utakuja kuniambia siku moja.
Sawa. Harmonize amewaimba kwenye ngoma yake mpya ya Jeshi kwamba alipita BSS. Ya Harmonize.
Sorry?
Harmonize anasema kwenye ngoma yake ya Jeshi mpya aliwatag mule kwamba alipita kama afu mkamchukulia poa. Nataka nijue comment yako bana kuhusiana na ile tukio.
Sina comment. Ni msanii mzuri na kipindi hicho labda alivyopita alikuwa hakujajiandaa, lakini sio kwamba eti tulimchukulia poa, tulikuwa hatumjui wala hatukumfanyia makusudi. Ni kawaida tu. Yeah, tunamkubali.
Watu mtaani wanaona kama vile mlimkataa, mlidharau kipaji chake, mlikipisha, lakini sasa hivi ana shine.
Ni sahihi kushine, tunafurahia kushine, akishine kwa sababu pia amepita pale na wengine ni hivyo. So sidhani kama uliangalia audition yake aliyofanya, labda unaweza ukajijibu mwenyewe. Na ni mshikaji wetu, hatuna tatizo naye. Ni kawaida. Sekunde 30 huwezi kuona kipaji cha mtu kwa muda ule, lakini baada ya muda unaweza kukiona.
Lakini maamuzi yenu hamkuwahi siku mkaa mkayajutia kwa kama Harmonize mlimpisha hivi afu baadaye sasa hivi ana shine?
Hatujawahi.